Tangia Januari kufikia sasa tuelekea kupoteza watu 4,000 tayari na Disemba bado. Ukiangalia takwimu zote hizo zinaonyesha tu kwamba asilimia zaidi ya 90 imekuwa ni tabia tu za watu, speeding, drunk driving, unakuta overlapping, reckless driving, vitu ambavyo tunaweza kutatua. Inakuwa ni kwamba people are not belting up, ukiona bodaboda watu hawavai helmet, na imekuwa ni kama jambo la kawaida tu. So it's really a serious behavior problem. Tunapoelekea msimu huu wa sikukuu, tutakuwa na operesheni wacha niseme kali kabisa pale barabarani. Sisi maafisa wetu pamoja na maafisa wa kitengo cha polisi tutakuwa pale barabarani katika maeneo ambayo tunatarajia kwamba kutakuwa na ongezeko la usafiri mwingi sana, particularly some of our major highways, tutakuwa pale, na lengo sio tu kwamba tutaka kumkamata mtu yeyote, lakini ukifanya makosa tutakabiliana na wewe. Lengo hasa ni kukuongoza tu wewe ufike kwako salama, ukasherehekea ukiwa salama salimini.
Ufadhili huu utatusaidia sisi katika kushughulika kuweka zile zinaitwa zebra crossings, tutaweka speed bumps na speed cameras, table bumps, tutashughulika kusaidia kuweka more pedestrian crossings ili wananchi wetu waweze kupita kwa salama katika barabara. Na tunaomba sana wananchi wetu kwa wakati huu wa msimu huu tupunguze kupeleka magari kwa mbio ama kwa kasi.
Kuzungumzia maswala kama haya ya solution journalism na ni vipi sisi kama wanahabari tunaweza kuwajibika katika kuripoti kwa maswala ya solution journalism.